Wanyonyi Superstar ndio channel yangu. Kuna wase unitaga Otero, mi mwenyewe huitwa Silvo, wengine unitaga Dingi, wengine Hayati Junior, Omwami. Hizo zote ni majina za mine. So hii ni mpya. Mix up. Mix up ni zile vitu ndogo ndogo waga zina happen kwa life yako, but mostly waga zinakuwa notice kwa sababu waga ni negative. Kama kwa mfano, unaweza enda kuruka hivi kimtaro ukidhani unakanyaga kimawe, kumbe unakanyaga kisponge yenye kimechonga kikaekwa hapo. Eh? Ama uko tu na thao mtu yangu umeingia kwa mat, ukilipa makanga, ukishuka ulisahau change. Hiyo si ni mix up? So mix up ya leo, kuna uncle yangu fulani amenichapia mix up yake. Eh? Uncle alikuwa anaishi ocha. Alafu manze zamani kupea date dem ilikuwa rocket science. So alafu kumbuke ocha most of the time by 7:30 watu wanakuwaga walisha dish na wakalala. So uncle siku moja amemaliza kudishi yake saa 1 hiyo na nusu nini, akapanga jani ya kwenda kucheki girlfriend yake. Si ati ni far sana, ni neighbor tu, lakini sasa si juu ati juu si official, ana have kwenda kama ana creep na kurukaruka fence. Si akafika akachungulia kwa fence akaona iko sawa, watu washalala. Alafu kwa ocha, by the way, mademu wanga wanalala kwa kitchen, si kwa main house. So uncle akachungulia akaona hiyo boma iko safe, akaruka akakimbia akielekea kwa kitchen. Kabla afike, mlango ya main house ikafunguka. Eh, noma ni gani? Kumbe ni mzae ametoka kucheck check tu area, akamulika mulika mzae nini, unajua ile utiaji tu mzae. Akaona si noma. Uncle sasa amekaa, unajua. Akapause kwanza akajificha kama ua fulani. Ukumbuke sasa alikuwa amedunga shaini yake ile yake yote ile ya ocha. Amenawa mpaka amejipaka Rexona sabuni kwa uso. Unajua alikuwa ajipaka paka Rexona. Sasa mbudasi akakuja, akaona jisaidia, akafungua zip, aka empty contents hapo hivyo. Kumbe anakojolea tu uncle yangu hapo hivyo. Sasa akamaliza akaenda kwa hao. Ile alifunga tu mlango hivi akishaingia kwa main house. Anko akatoka akacreep mpaka kwa jikoni. Jikoni si girlfriend yake akafungua akamuuliza, "Noma ni gani?" Akamwambia, "Manzee, mvua imeninyeshea." Eh, si noma. So si waka have a nice time. Guess what? Wali oversleep. Saa 2 wameamka kama mlango inabishwa. Nga, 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 nga. Mama ya dem anabisha mlango ni saa 2 na hata jikoni haijafunguliwa, moto haijawashwa. Eh. Akaambia anko, "Ni aje kamenuka. Hebu fungua hizo kuni ujifiche hapo nyuma kwa hiyo kona." Si anko akajificha kwa hiyo kona vizuri. Eh. Mother wife I mean girlfriend yake akakimbia akafungua mlango, akafunguka faster. Mama ya girlfriend akaanza kuwasha moto. Sasa anawasha moto, unajua unawasha moto vizuri, unapanga kuni kidogo unazitoa ukiziongezea hapo na zinapunguka pale hivyo, anko alikuwa amejificha. My friend, sio ni mix up. Anko alitupa hizo kuni kama amemwagia huyo mother, kama zimemwagia huko, kama ametoka teke kwa compound hata ajui anaenda wapi. My friend, hiyo si ni mix up?